Ndio hiyo ndio nauliza kwamba uko na conditions zingine za kufanya kazi na either William ama
Hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto. Maadili yangu na yake haipatani, na nimekuexplainia kwa nini. Nimekuexplainia moja kwa moja kwamba siwezi kaa na mtu hapa, eh? Mimi mwenyewe Mkristo Mkatoliki, eh? Najua Biblia ilisema nini. Hata kujenga hekalu ya Mungu, huwezi kubaliwa kujenga hekalu ya Mungu kama mkono wako imemwaga damu, jinsi ambavyo Daudi alikatazwa. Unakaa hapa na mtu unajua tu vizuri huyu mtu ni muuaji, haiwezekani bana.
Okay.
Mimi hamwezi kunipata kwa hiyo vitu, na si ati ni kwa chuki ama nimekuambia it's nothing personal. Mimi hata sijawahi kukutana naye ati kuzungumza ama kufanya chochote naye. Maadili yangu na yake haipatani, so there is no condition. I have no conditions under which hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa. Siwezi, siwezi kubali.
Yeah?
TSM Talk. Conversations that matter.
All right. Kuna
Hawa ndugu zetu wa upinzani nimekuelezea kwamba kwanza tuanze na kukubaliana Kenya mpya ambayo tunaiona, ambayo watu wanataka kuiona, tuweke blueprint pale, wale ambao watakubaliana na sisi kwamba this thing is not about ukubwa, sio about positions, sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions, mnaallocate striker ni nani, defender ni nani, goalkeeper ni nani, lakini baada ya kukubaliana kwamba kuna maadili fulani ambayo tunataka kuanza kutekeleza tunapotoa Ruto.
Aha. Baadaye kwa kutoa Ruto, kuna statement Mheshimiwa Osoro alisema juzi.
Naam.
Kwanza rafiki yako, by the way, mlikosania, mliachania wapi? Because there's a photo I saw some time back.
Yeah.
Wewe na Kibagendi na Osoro mmepigwa mahali.
Yeah, tulianza, unajua tulianza kama vijana wa baba. Eh? Wao kina Osoro wakaondoka wakatafuta njia mbadala na mimi nikasalia kwa kijana wa baba. Tulianza tukiwa mimi, Osoro, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Moha, 2017 tukiwa vijana wadogo tunajaribu siasa kwanza. Alisema nini?
Alisema kwamba ni ngumu sana kumtoa Mheshimiwa Ruto madarakani.
Hatujasema itakuwa rahisi. Nani amesema itakuwa rahisi? Na ndio maana tunafanya haya mazungumzo, Nyakundi. Hakuna mwanaume anaamkanga kufanya kazi rahisi. Hizo ngumu ndio tunataka. Tunataka tumwambie kwamba wananchi ndio wenye kupeana mamlaka. Kama wananchi wamekukataa, haijalishi wewe ni nani, utatoka tu. Unajua hawa jamaa huwa wanajaribu kutumia ati kwa sababu ana nguvu ya jeshi la polisi, ana pesa, ana system.
System.
Mimi nakwambia tumeona wengi wakianguka na hiyo system. Unajua wako pahali sisi tulikuwa mwaka wa 2022. Kama unakumbuka, hata sisi tulikuwa tunajipiga kifua tukisema oh, system iko, pesa iko, hatuwezi waachia mwizi. Mnakumbuka hayo mambo yote yakisemwa? Si hiyo mwizi ya kuconcentrate usai, si aliingia? So ile ile kisu tu ambaye alitunyoa nayo ndio sisi tunakuja nayo tu 2027. Na nakuhakikishia kwamba baada ya Wakenya kupiga kura, hakuna mtu atajaribu kukatalia pale ama kuleta ufisadi. Na ndio maana Nyakundi, hii discussion ambayo tumekuwa nayo asubuhi nzima ni muhimu sana, kwa sababu tunataka hiyo kura ikuwe overwhelming. Unajua ni rahisi kuiba kura ambaye tofauti ni kidogo. Kama kwa mfano vile ambavyo William alijiingiza hapo na kura 200,000, hatuwezi kubali margin ikuwe kidogo hivyo. Tunataka margin ya kura milioni 5. Yaani tukiwa na milioni 10, yeye ako na 5. By saa 8 tunakutana naye Talanta anatupatia panga. Twende tuongoze nchi.
What issues do you have na hii serikali and yenu itakuwa tofauti aje?
Kwanza you cannot have personal differences na mtu ambaye hamjuani.
Oh, you don't know the president.
We don't know each other. We have never had opportunity. Unajua, nimekupea example ya watu nilikuwa nafikiria ni rafiki zangu. Kama Simba, unaweza sema labda there was a personal problem kwa sababu he was my friend, tumefanya vitu mingi pamoja. Lakini mtu ambaye hamna contact, mtu ambaye hamjawahi kufanya kitu yoyote pamoja, as in where do personal differences come from? My differences with the president ni kutokana na jinsi ambavyo ameendesha nchi, kwa sababu mimi nimewaambia mara mingi kwamba sisi kama wanafunzi wa Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, wanachama wa ODM haswa ambao walikuwa msingi wa kuleta katiba hii ambayo tuko naye, kama msomi wa sheria ambaye anaamini katika maadili yaliyomo katika katiba yetu, shida yangu kubwa na serikali hii ni kwamba imetoka katika ile reli ya maadili.
Nimejaribu kuelezea Wakenya kwamba manifesto ya serikali ambayo wananchi wanataka tayari iko ndani ya katiba ya Kenya. Inasema kwamba Wakenya, unajua tulikuwa na historia fulani. Tulikuwa na historia mahali tulitoka, tukafika mpaka kuwa na mfumo wa demokrasia wa vyama vingi, tukafika mpaka tuko na hii katiba ambaye imesherekewa nchi dunia nzima. Lakini iwapo wale ambao wako mamlakani hawatafuata kanuni na maadili ya hiyo katiba, basi watakuwa na shida na watu kama sisi ambao tunaamini kwamba lazima katiba ifuatwe, kwamba kila jambo ambalo serikali inatekeleza hayo maadili lazima yazingatiwe. Na maadili haya sita muhimu utaikuta katika ile wanaita preamble ya katiba ya Kenya. Ya kwanza pale ni human rights ama haki za kibinadamu. Na kuna sababu tulianza na hiyo. Kuna sababu ambayo tulianza na hiyo, Nyakundi, kwa sababu nimekuambia tulikuwa na historia. Sisi ambao tumekuwa katika vijiji tunakumbuka Mahindra za Moi, tunakumbuka zile Land Rover za Moi. Tulikuwa umekaa nje ya mti unatafuna miwa na baba yako, akisikia sauti hiyo hiyo Mahindra ama Land Rover, anakimbia anaingia ndani ya miwa kujificha. Kwa sababu gani? Wale jamaa wa Moi nao hawakuwa na kuelezea kitu yoyote. Wanakubeba tu, wanakuingiza kwa nini na unapotea, hawaambii familia yako wamekupeleka wapi. So na hiyo ndio kitu kinaendelea hapa sasa, hata hapa Nairobi, hata kule Mathare, haya maandamano ambayo tulizungumzia jana ambayo walipiga watu wengine risasi, ilikuwa kwa sababu ya kupotea ya huyu kijana anaitwa Zizu. Yale mambo ambayo tulikuwa tunayaona miaka ya 90, inawezekanaje tukuwe na katiba ambayo inasema mambo haya yasimame na bado yanaendelea kufanyika? Inataka tuwe na demokrasia, na demokrasia ama utawala wa kidemokrasia unapelekea kwamba kuwe na vitu fulani ambavyo vinajulikana kwamba hivi ndio misingi ya demokrasia. Kwa mfano, nitakupa mfano wa haraka kwa sababu wewe ni mwanahabari. Demokrasia inataka kuwe na uhuru wa vyombo vya habari katika taifa letu. Sasa ukiona kiongozi wa taifa anasimama anatoa vitisho dhidi ya waandishi wa habari ama kituo fulani cha kuchapisha habari, ujue kwamba huyo sio mwanademokrasia. Tuna uhuru wa kusema, tuna uhuru wa kukutana. Hizo ndio tenets za demokrasia, na uhuru wa vyama vingi, kwa sababu lazima tuheshimiane. Kila mtu ajue kwamba hatuwezi kuwa tunavivunja vyama eti tukuwe na chama kimoja kikubwa. Hiyo ni kuturudisha miaka ya KANU. So unapoona maadili haya, na ndio maana watu wanatuuliza, nyinyi mkipewa hiyo nafasi mtafuata mtafanya nini tofauti?
Tofauti lini?
Ni simple sana. Wakenya tayari wamekupatia blueprint. Wanasema haya maadili sita tunataka kuona mkiendesha serikali kulingana na maadili haya, kwamba kuwe na heshima kwa haki za binadamu, kuwe na demokrasia katika taifa letu. Huwezi kumfunga kijana ama umbebe kijana ati kwa sababu amepost kitu kwa social media alafu ujiite mwanademokrasia. Tunasema kuwe na utawala wa sheria. Utawala wa sheria inamaanisha kwamba kama kuna mzozo kati yangu na wewe Nyakundi, mzozo huo utatuliwe kulingana na sheria. Na yeye sasa kwa sasa hivi mahali tunakosania na yeye, mtazamo wangu tofauti na yeye, yeye anaamini utawala wa mambo ni matatu. Mambo ni matatu ndio utawala wa William Ruto. Sisi tunasema tunataka utawala wa sheria. Kila mtu awe subject kwa sheria. Na kitu ambacho wananchi hawaelewi ni kwamba wawekezaji wengi, unajua, wanatuuliza kwa mfano tutashughulikia vipi hili swala la ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira unategemea wawekezaji wa kibinafsi waweze kuweka pesa zao hapa. Kwa mfano hili shirika la Royal Media. Royal Media kuna wakati ambao ilikuwa inanyanyaswa sana na serikali ya Moi. Hata walikuwa wamefunga wakati moja. Sasa nakuuliza, kama hii Royal Media tukifunga leo, ni kazi ngapi ambazo zitapotea? Kazi ngapi ambazo zitapotea shirika la Standard Group likifungwa kesho kwa sababu watu wamekosana na Mheshimiwa Rais? Hakuna mwekezaji ambaye anaweza kuweka pesa katika nchi ambayo haiheshimu sheria. Tuko hapa tunajua hii mali yote Mheshimiwa SK Macharia na shirika zima la Royal Media, hii ni pesa inahitaji fedha. Pesa yake ametoa, ameweka kuweka hivi vyombo ili kupeperusha haya matangazo. Sasa we niambie, polisi wakiingia hapa saa hii wabebe hizi vitu, hawaambii kwa nini wamebeba. Mkiwapeleka kotini wanawaambia mambo ni matatu. Hakuna mwekezaji ataweka pesa yake katika nchi ambaye haifuati ule utawala wa sheria. Kwa sababu mizozo huwa ikitokea. Mizozo huwa ikitokea, na mingi ya mizozo, kama wakili najua mizozo inatokea kati ya serikali, kwa sababu serikali ndio yenye kutoa leseni, na wawekezaji wa kibinafsi. Mwekezaji wa kibinafsi anataka kujua akija hapa Nairobi anunue shamba hapa, Aweke mradi wake pale, hata amka kesho aambiwe hiyo shamba, by the way, umejenga ni senator wa Nairobi pia ako na title yake. Unanielewa?
Okay.
Aende mahakamani, ni fuatilia tu hili wazo. Aende mahakamani apewe amri ya kusema shamba ni yake. Akikuja hapa anakuta senator wa Nairobi ameweka vijana hapo ndani, anamwambia hiyo karatasi umetoka nayo huko, hiyo ni yako, shamba ni yangu. Mwekezaji yupi atafanya kazi katika mandhari kama hayo? Mwekezaji hawezi leta kiwanda Kisii, ndugu yangu, kama akifika pale ati kitu ya kwanza anaulizwa kuanzia MCA. MCA anataka alambishwe, MP anasema kama hujaniona hiyo watu yangu wamekataa hiyo vitu. Anatuma vijana kuandamana hapo kila siku. Gavana anataka yake. Mwekezaji gani atafanya investment katika mandhari kama hiyo? Na ndio hii kitu inaitwa maadili na utawala wa sheria. It's very important for our young people to understand ya kwamba hivyo ndio tutatengeneza nini? Tutatengeneza ajira, kwa sababu lazima tulete wawekezaji hapa. Ufisadi umefanya kufanya biashara katika nchi yetu hii ya Kenya imekuwa very expensive. Na nitakupa tu mfano. Mimi nimetolewa juzi tu, lakini nilikuwa mwanakamati wa kamati ya kawi ama energy.
Energy, yes.
Ndugu yangu, Kenya is amongst the most expensive when it comes to electricity. Na ukiwauliza ni kwa nini, tulifanya inquiry mzima pale kwenye bunge la Senate. Tukakuta kwamba ile mikataba ambaye ilisainiwa kati ya Kenya Power na wale wanajiita independent power producers ilikuwa ya kuwakandamiza wa Kenya. Unaona? It's not as if we don't have cheaper options ya kuleta kawi. Ethiopia wanatoa kawi less than 1 shilling per kilowatt hours, wakati sisi tunafanya 30 bob. Ethiopia hawa ndugu zetu na wanatuuzia, lakini hatutaki kununua hiyo, tunataka tununue ile yenye sisi contract zetu zinaambatana nayo.
Okay.
Haya, hii ushuru ambaye amewekea wawekezaji, kwa mfano ushuru ambaye Royal Media inalipa lazima ingeongezeka kwa sababu hizi levies za housing na SHA ambazo zimeongezewa, pia kuna zile ambazo zinacontributiwa na mfanyikazi na yule mwajiri. So kama hili shirika lilikuwa linaweza kulipa wanahabari watano, ukiongeza cost yao ya kufanya biashara, watasema tuna afford wawili peke yake.
Tarudi chini.
Ndugu yangu, haya maswala ni muhimu. Haya maswala ni muhimu. Kwa hivyo ile kitu ambacho nataka niwahakikishie Wakenya, iwapo tutarejesha nchi hii kwa yale maadili ambayo yako katika preamble ya katiba yetu, mambo mengine yote yatanyooka na mambo mengine yatafuata. Kwamba vitu ambavyo hata tungehitaji, kwa mfano ati sijui kuprint t-shirt nini, watu wanajiprintia t-shirts wenyewe. Ukiangalia hawa wana TikTokers hawa akina Gen Z Badi, akina Abis Wena, wao ndio wenye kujiprintia hizo t-shirts. Hawajawahi kuniitisha pesa ati wanataka t-shirt. Na mnakuja katika mikutano yetu, wao wamezoea mikutano yao kulipa watu wahudhurie. Mimi nataka kuuliza Jeff, nahitaji pesa ngapi ndio nilipe watu ambao uliona Kisumu? Umati ambao uliona Kisumu, nahitaji pesa ngapi ndio niweze kulipa hiyo mkutano? Sisi tumewaambia kwa sababu wako na asasi za inaitwa nini hizi security apparatus. Alitudanganya ati hata kuwa anatumia polisi kwa ajili ya kusettle political scores. Lakini Murkomen alituambia juzi ananifuata kila mahali, anajua ule mtu nimelala na yeye, saa yenye nimelala na yeye, penye tumelala na yeye. Can you imagine? So kama anajua hivyo, si awaonyeshe ushahidi ya mimi na Uhuru tukichukua ama nikienda kuchukua pesa kwa Uhuru. Si watoe ushahidi? Kwa sababu watu wanajaribu kutuharibia jina, Jeff. Wamejaribu na imekataa. Wametuita wafisadi, wametuita sijui extortionist, wametutusi na kututupia maneno. Lakini wananchi wamekataa kuwaamini kwa sababu iwapo kuna ushahidi wowote wangekuwa wameutoa. Lakini nataka niseme hili kuhusu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. First of all, nikiwa katibu mkuu wa chama niliona mambo ambaye Uhuru alifanya kumsaidia baba kushinda uchaguzi wa mwaka 2022. Na kama hiyo kazi ambaye Uhuru alifanya haiwezi kufanya wewe umpe heshima yake, basi kuna shida na wewe. Mimi kama mwana ODM, na ndio maana nilisimama nikasema kama katibu wa chama, kama hakuna mtu kwa chama ameshawahi kuambia Uhuru asante, nataka nichukue fursa hii tena kurudia kusema asante kwa support ambayo ulimpatia baba yetu. Unanielewa?
Yes.
Kwa sababu ukiangalia historia ya jinsi ambavyo kura zimekuwa zikipigwa, kwanza kule Mlima Kenya hatukuwa tunapata kura nyingi, tulikuwa tunapata kura kidogo sana, lakini kwa mara ya kwanza kwa support ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulipata zaidi ya kura milioni 1 kule kwenye mlima. Mimi nashukuru watu wa mlima kwa sababu tulikuja, tulikuweko kule Nanyuki, tulianzia kule Laikipia, wakati ule governor ni Nderitu Mureithi ndiye alituanzishia, tukapiga hiyo lap yote tukakuja mpaka inaitwaje Naromoru kule, tukatembea Nyeri, tukatembea maeneo yote. Na unajua Ndugu yangu, mimi kuna watu pale kwenye mlima ambao nawaheshimu sana.
Yes.
Unajua kuna machairman wa ODM. Kuna machairman wa ODM wanaongozwa na jamaa anaitwa Dickson Banyara ambaye ndio mwenyekiti wa ODM kule Nyandarua.
Kule. Kule. Yeah.
Kukuwa mwenyekiti wa ODM Nyandarua sio sawa na kuwa mwenyekiti wa ODM Siaya.
Kweli?
Hawa jamaa kina Jack Munoru kule Meru, kuna Francis Gasheru kule Murang'a, kuna Njagi Ngari kule Kirinyaga, wako kwenye mdomo ya simba, wanafanya kazi ngumu sana. Lakini Mheshimiwa Uhuru alitusaidia akatupa marafiki wake, akatuambia tembea na hawa.
Yes.
Kina Kioni tulikuwa tunatembea na wao, wote ambao walikuwa uongozini mwa Jubilee. Uhuru Kenyatta alitoa pesa kwa ajili ya kampeni ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Yes.
Ndo nikauliza siku moja, kama baba alikuwa anapewa msaada wa kifedha na Uhuru Kenyatta, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Aha, swali mzuri.
So akitoa saa hii, na nataka nimwambie Uhuru kama anatusikiliza, kwa sababu kila siku anasema unatupea pesa, so ulete hii pesa bro. Alete tu hii do tufurushe hii watu, kwa sababu Jeff, sasa si tunashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Si alete tu hii do sasa tufanye kazi, kwa sababu kila siku wanamrushia cheche za maneno.
Yes.
Wanasema oh, sijui amefanya, sijui hajafanya. Sisi nitakuambia kwamba kwa sababu nilikuambia they have all the instruments of power, including the police, the NIS and the others.
Yes.
Wakuonyeshe. Na mimi nitoe M-Pesa yangu. Unajua tuko na website pale na imeandikwa lindamwananchi.com. Na iko na paybill hapo. Watu wanatuma 10 bob kwa hiyo paybill bro. Na ninaweza kukuletea hiyo simu nikuonyeshe balance.
Yes.
Hiyo paybill ndio tunalipa nayo DJ. Tume collect more than a million shillings kwa hiyo paybill.
Yes.
Unanielewa? Alafu sisi wenyewe pia si ati ni watu wadogo. Watu wa Nairobi wananijua, wameniandika kazi, wanajua mshahara wangu.
Yes.
Mimi ninaweza kutoa pesa kwa ajili ya a cause that I believe in. So hawa wabunge ukiona kama kwa mfano ile statement tulianza nayo, statement yetu ya jana kuhusu mambo kule Tanzania, ilikuwa imewekwa signature na wabunge zaidi ya 15.
Yes.
Hawa wabunge tumesikizana kwamba tukifanya mkutano kila mtu atatoa shilingi 100,000.
Yes.
Hiyo ni pesa ngapi? 1.5 million tayari. Hiyo inatosha kulipa stage na sound, inatosha kuweka ulinzi.
Yes.
And that is all you need, kwa sababu kama wananchi wamekukubali, wananchi wamekukubali.
Yes.
So kwa sasa mimi nataka niseme kwamba ile heshima ambayo tuko nayo kwa Mheshimiwa Uhuru inatokana na kazi ambaye alifanya kuweza kumsaidia baba. Na yeye mwenyewe amekaa akirudia, akiongea sana watu wake wa Mount Kenya, akiwaambia niliwaonya, niliwaonya. Sasa raundi hii pia akiwaambia muende style fulani, pia mkuwe mnawasikiza.
Yes.
Na ndio maana unaona jamaa wanakasirika sana. Nasikia jamaa mwingine ambaye amezoea kuleta hoja ambazo haziendi mahali. Kuna senator mmoja hapo, ati alipeleka hoja kwenye Senate jana, na nataka watu waelewe kwamba vitu ya Samson Cherargei hakuna mahali inaendanga.
Yes. Kweli.
Si mara ya kwanza. Number one, ukitaka kujua hii kitu ni ile ya inaitwa nini? Yaani ni kuchocha tu, anataka kuwa kwenye vyombo vya habari. Ukitaka kwa mfano kuleta mswada wote mbele ya Senate, unapeleka kwanza, lazima ikuwe approved na speaker. Leo ndio siku ya sitting, lazima uione pale kwa order paper.
Yes.
Lakini ukiona kitu kama mimi mwenyewe ni senator na nilisikia hii kitu kwa news, inamaanisha akisha file pale kwa registry ya Senate, hata kabla ikuwe approved na mtu yoyote, anapeana kwa news, kwa waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Anataka hizo headlines. Na si mara ya kwanza, unakumbuka ni yeye yule yule alikuwa anajaribu kuleta mswada ati uamuzi wangu mwenyewe, kwa sababu kuna mambo ambayo mimi nimekuwa kiongozi wa chama miaka 9. Huu ni mwaka wangu wa 9 nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimekuwa pale kusoma na kujifunza kutoka kwa vigogo wa siasa, na kuna mambo ambaye unajua inaitwanga pillars fulani ambazo lazima ziwe pale ili muwe na nafasi ya kushinda uchaguzi.
Yes.
Sisi sio watu wenye kujiingiza kwa vitu tu kwa sababu ati unataka kufurahisha watu. We will go into this election to make sure that we are changing our country. It is not necessarily to make Sifuna president. Ya kwamba kuna vitu lazima viwe pale. Na ndio kwa maana unaona wanalinda mwananchi, wanatembea Kenya mzima.
Yes. Yes.
Kenya mzima ili ku gauge ile wananchi wako wapi. Unaona? Hatujamaliza bwana. Tumefanya rally 5, mmeanza kusema tutoe rais. That is not what it takes.
Yes.
That is not what it takes, bro. Na tena unajua hata sisi tumejifunza kwamba hizi crowds peke yake si kigezo, si ati hazina kura.
Hazina kura.
It is not the only measure ya support ambayo uko nayo kwa ground.
Yes.
Kuna vitu ambavyo lazima viwe pale. Unanielewa? Lazima tuwe na structures nzuri pale kwenye ground. Si tukimaliza mkutano tunaondoka tunaenda. Lazima wananchi waendelee kufanya mambo fulani pale kwenye ground, kueneza ujumbe huu kwamba huu muungano ama huu mfumo unaweza kutupeleka mbele. Hatujafika Mlimani, ndugu yangu, na huko ndo kuna kura, kwa sababu huwezi kuignore kura za Mount Kenya.
Mhm. Yes. Mhm.
Ni mimi na mimi kama katibu nimekuambia, tuliona vile ambavyo chama chetu kilikuwa kina struggle kupata uungwaji mkono wa pale.
Yes.
Lazima nikalishwe chini nifunzwe mambo ya siasa za mlima, kwa sababu na sisi tungependa kukuwa na hiyo formula.
Mhm. Yes.
Tuzungumzie mambo ambaye yanahusu watu wa mlima, majani chai yetu, kahawa, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kusaidia wakulima wetu wa maziwa na kizazi chetu, Jeff, tofauti na hawa wakora wengine, hawa kina Ruto hawa, sisi hatujifanyi tunajua kila kitu.
Yes. Mhm. Mm. Mhm.
Unajua kuna viongozi tofauti sana.
Mm.
Kuna viongozi ambao wanakubali kwamba you cannot be an expert on everything. Kwa mfano mimi ni mkulima ndio, lakini mimi ni mkulima wa miwa.
Yes.
Kwa hivyo mambo ya avocado, mambo ya chai, nategemea wale ambao wanaishi hayo maisha. Kwa mfano pale kwenye Senate, advisor wangu ni Senator Murango wa Kirinyaga, kwa sababu yule jamaa anaelewa mambo ya agriculture.
Mhm. Yes. Yes, ni mkulima. Mhm. Mhm.
Ukikaa naye kwa mfano, ukiangalia messages zetu, alikuwa ananitumia nini zile payments ambazo wakulima wa chai na kahawa wanapata kupitia zile cooperatives zao.
Yes. Yes, wanapewa. Mhm.
Compare pesa yenye cooperatives zinalipa kwa kilo ya kahawa kule Mount Kenya na ukompare na kilo moja ya kahawa kule Western.
Mhm. Yes. Mhm.
Na akaniambia watu wenu wanakandamizwa, watu wa Western wanakandamizwa kwa sababu hamjui pahali ukora iko.
Mhm.
Sifuna kuja nikuchanue.
Yes.
Unanielewa?
Mhm.
Anakuonyesha, anakuambia kuna wakora wamejiweka hapa katikati, kati yenu na yule mtu ananunua hiyo kahawa, na ndio mnagongwa.
Mhm. Yes. Mm.
Unaona?
Yes.
So kubali kwamba kuna watu ambao wanajua mambo zaidi yako.
Mhm. Yes.
So si kuamka tu na kusema oh sijui nini. Mimi nataka nipate formula. Siku ile utasikia nikisema hii mambo, Jeff, nitakuwa nimejua formula ya kuingia na kupata kura ya Murang'a.
Yes. Mm. Na pia bado
Na kura unajua lazima ukuwe na 24 counties, bro.
yes, yes.
Na pia ukuwe na 50 plus 1.
Mhm.
Mtupe muda.
Okay.
Mtupe muda tujipange sisi kama wanalinda mwananchi, kwa sababu kitu ambacho tunaamini pia ni kwamba huwezi kutuambia kwamba kati ya wananchi milioni zaidi ya 50 ati kuna watu 10 tu wanaweza kuwa president.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Haiwezekani.
Mhm.
Hata labda Linda Mwananchi itasema Jeff tosha na ushinde kura.
Yes. Yes.
So just give us time because we need to get organized, better organized.
Mhm.
We need better structures. We need to cover the whole country. Unajua map ya Kenya sisi tumeishika kwa akili bana.
Mhm. Mhm.
Map ya Kenya si kwako tu hapo unazungukanga kwa Bungoma.
Mm. Mhm.
Lazima ufike Wajir, ujue shida zao ni gani, uende Mandera, uende Turkana, uende Isiolo, utembee Meru, utembee katika maeneo yote haya, kwa sababu the local leadership wenyewe watakuguide wakuambie issues hapa ni hii na hii na hii, kwa sababu kubadilisha maisha ya mwananchi lazima uelewe maisha yake.
Yes. Yes. Mhm. Mm. Yes. Yes.
So muwe tu wenye subra.
Yes.
Kitu ambacho nawahakikishia ni kwamba wanalinda mwananchi hawatatoroka mwito wa wananchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mukisema tuweke presidential candidate tunaweka tu, kwani si ni nyinyi ndio wenye kusema?
Yes. Ndio. Kuna watu wanauliza, that being said, muulize Mount Kenya Linda Mwananchi ni ya siku gani?
Sasa ndio nakuelezea, kulikuwa na conversation ambayo tulikuwa naye ya kwamba kwanza kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwa lazima tuusuluhishe ndani ya chama cha ODM.
Yes. Yes. Mhm.
Na kusuluhisha mgogoro huo ulipelekea kwamba tulianzia mikutano hii yetu kwenye ngome ya chama cha ODM ili tujue vile ambavyo nimekuelezea.
Mhm.
Lazima kiongozi ujue wananchi wanasimama pande gani na uwasikize na wao.
Yes.
So tulianza na kwanza wanachama wa ODM kutembea katika hizi ngome ambazo zimekipa chama support kwa muda huu wote, na nikidhani tumefurahishwa na yale mapokezi ambayo tumepata katika maeneo ya Pwani, maeneo ya Western, maeneo ya Nyanza, na tuko sasa na ile confidence ya kwamba wengi wa wanachama wa ODM wanakubaliana na mawazo yetu kuhusu mustakabali wa chama ama the future of the party.
Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Wengi wa wanachama wa ODM ni watu wa one term. Mtu asikudanganye bana.
Mm.
Mtu asikudanganye kwa sababu wanakumbuka yale maadili ambayo tuliachiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Yes.
Kwa hivyo baada ya hiyo, na nimekuelezea kwamba tunajua kwamba map ya Kenya lazima Wakenya wote wafikishiwe huu ujumbe.
Mhm. Mhm.
Kuna wale watakubaliana na sisi, kuna wale hawatakubaliana na sisi, lakini lazima jukumu letu kama viongozi, kwa Sababu ukichukua uongozi wa taifa, wewe si president wa pahali pamoja, wewe ni rais wa kila mahali.
Mhm.
Kwa hivyo kama unataka kutoa uongozi wa chama, hata wale ambao hawakuungi mkono, lazima uelezee maisha yatakaa vipi chini ya uongozi wako. So tutaenda kila mahali. Ile ndio hakikisho ambalo nataka kutoa. Na uamuzi wa jinsi tunatembea ama pahali tunaenda haufanywi na Sifuna peke yake, kwa sababu hii movement tuko wengi na sisi wote tuna own hii movement. Na ukitaka kusucceed, consult watu. So kuna watu ambao tuna consult, na nimekuambia sisi sio experts wa mlima. Kuna watu wanasema hii mlima lazima uanzie kwa gate. Na ukiuliza gate ni wapi, kuna wale wanasema ni hapo Githurai, kuna wengine wanasema ni Thika.
Yes, Githurai.
Unanielewa?
Yes.
Sasa lazima muwasikize.
Lazima kwanza uconsult pande hii na pande hii.
Una consult kwa sababu kuna watu wale pale ambao wameelewa haya maneno. Na ndio maana tunasema tutafanya consultations. Nimekutajia hawa viongozi wa Mlima Kenya, haswa wa ODM wakiongozwa na Dickson Manyara.
Thank you for watching. Kindly like, subscribe and share. God bless you.
Anakupa advice, anakuambia huwezi anzia huku.